Yes, mambo vipi watu wangu wa Jamjicho Online TV? Tunafahamu kwamba katika maisha ya kila siku ya mwanadamu kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuhama pia ikiwezekana, bali pia na kusafiri, hiki kitu kinapelekea mwingiliano wa kimataifa na kitaifa. Tunafahamu pia nchini Marekani kuna raia ambao wanaishi kule wanaitwa Black Americans, ambayo inasemekana hawa asili yao ni kutokea Afrika, na pia tumeweza pia kuona baadhi ya raia ambao wanaishi nchini Afrika ambao ni weupe, na inasemekana kabisa hawa watu asili yao sio Afrika, lakini tunawaita wa Afrika. So leo nimekuletea story hapa kuhusu watu maarufu nchini Marekani ambao wana majina ya Kiswahili. Kwa mujibu wa gazeti moja la Omaha World Herald, tangu miaka 1960 wazazi wengi sana wa Marekani wenye asili ya Afrika wamekuwa wakigeuza maneno ya Kiswahili na kuwa majina na kisha kuwapa watoto wao. Baadhi ya majina ya watu ambao pamoja na makundi maarufu ambayo yana Kiswahili ni pamoja na jina Taraji Penda Henson ambaye ni mwigizaji wa tamthilia maarufu sana ya Empire. Pia kuna mwigizaji mwingine ambaye pia anaitwa Sanaa Lathan ambaye ni mwigizaji na ni mnenguaji, ameigiza kwenye filamu maarufu sana iliyowahi kutoka mwaka 2017. Jina jingine ni Talib Kweli Green, mwanamuziki huyu wa hip hop. Maana halisi ya jina lake ni mtafuta ukweli. Mmoja kati ya watoto wake amemuita Amani. Mwingine ni Zuri Hall, mtangazaji huyu na yeye wa televisheni nchini Marekani. Kwa wale wapenzi wa burudani, urembo pamoja na udaku, bila shaka watakuwa wamewahi kumuona katika kipindi kinachoitwa E! News The Challenge ambayo inarushwa na kituo cha televisheni cha MTV cha nchini Marekani. Mwingine ni Amani Askari Tuma, alikuwa mchezaji wa American Football. Kwa wale wafuatiliaji wa American Football litakuwa si jina geni kwao. Black Uhuru ambacho ni kikundi cha muziki wa reggae kilichoundwa nchini Jamaica mnamo miaka 1970 ambapo kilifanya vizuri sana katika sanaa ya muziki wa reggae. Jina jingine ni Ras Jua Baraka, ni meya huyu wa mji mmoja unaitwa Newark, jimbo moja la ambalo mji huu unapatikana katika jimbo la New Jersey, ambapo Amani Baraka, baba wa Jua Baraka, alikuwa ni mwanazuoni na mwandishi wa vitabu vingi sana vya ushairi na aliwahi kufundisha katika vyuo kadhaa. Rehema Elias, huyu ni mwandishi wa habari wa TV nchini Marekani. Kwa kumaliza, labda tu ni kuulize wewe msikilizaji na mtazamaji wetu wa Jamjicho TV, je, watu gani wengine ambao ni maarufu unawafahamu wanaishi katika sehemu ambapo hawazungumzi lugha ya Kiswahili? Unaweza ukatutumia katika comment hapo chini na kisha tutafahamu zaidi. Asante.